Kwa majina naitwa Judith Odunga, Rais wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania. Nimekuja kwenye mkutano huu ambao ni mkutano wa bodi ya makandarasi. Kwa kweli CRB wameanzisha mkutano huu na hasa hasa mkutano huu umekuwa ukituelezea mafanikio mengi yaliyofanywa na mikutano iliyopita na hasa mafanikio kwa wakandarasi wazawa. Kwa kweli tunashukuru serikali inatupambania na tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mstari wa mbele kutupambania makandarasi wanawake. Hasa katika mkutano uliopita wa mwaka jana wa TARURA wakati wa kusaini contract alisisitiza wanawake makandarasi watengewe miradi ya ile asilimia 30. Na mwaka huu tena Mama Samia katika kuwapambania wakandarasi wote, haikuwa kwa wanawake tu, ameomba wakandarasi wawe wanalipwa malipo yao kwa haraka ili waweze kutekeleza kazi zao kwa wakati. Tunamshukuru sana mama na tunampongeza na tunamuombea na tunapenda jinsi anavyotupambania. Kwa kweli makandarasi tunamtambua, hasa sisi makandarasi wanawake. Na
Mpaka sasa hivi wakandarasi wanawake wako wangapi?
Kuna wakandarasi wanawake 250 ambao wamejiunga na chama chetu cha makandarasi wanawake.
Na labda changamoto zipi ambazo mmekuwa mkizipitia hasa kwa upande wa wakandarasi wanawake?
Changamoto zinazopatikana kwa makandarasi wanawake hasa ni kupata miradi. Kuna makandarasi wengi wanawake wamejiunga kwenye ukandarasi wa labor base, ukandarasi wa awali. Miradi inayokuwa inatengwa miradi ambayo inakuwa michache. Kwa kweli kabla hatujapata chama hakija kuwepo, ilikuwa ni ngumu sana wanawake wakandarasi kupewa miradi ya barabara ya lami. Lakini sasa hivi wanawake makandarasi wanapata miradi ya lami baada ya sisi kupiga kelele, wanapewa miradi mikubwa ya bilioni 1, bilioni 2, na wengine wamepandisha klasi zao kwenda juu, wameshafika hadi klasi 1. Wapo wachache waliokuwa klasi 1, lakini sasa hivi kwa jinsi tunavyochapa kazi, wengi tumeweza kwenda kwenye level ya juu na tunafanya miradi mikubwa RUWASA, DUWASA na pamoja na TARURA, TANROADS. Kwa hiyo kidogo tunashukuru katika hilo. Makandarasi wengi ambao hawajajiunga katika chama wanakosa uhondo mmoja mkubwa sana. Sisi wakandarasi wanawake tumeungana na benki ya NMB ambayo ukipata tu miradi hata ikiwa mitano, kila mradi unapewa mkopo bila collateral, hupeleki dhamana ya nyumba wala nini, mradi unajidhamini wenyewe. Kwa hiyo ukiwa nje bwana, faida hii huwezi kuipata, lakini ukipata kufaidika katika mambo hayo, uingie katika ukandarasi, katika chama cha makandarasi wanawake uweze kufaidi. Mwanzo walikuwa wanawasaidia makandarasi wakubwa tu, lakini sasa hivi hadi labor base wanapewa mikopo. Na pia sasa hivi kuna kitu tunaenda kukianzisha kati ya ushirikiano wa NMB pamoja na Women Contractors ambayo ni inaitwa NMB Contractors Networking Club. Tutaifungua tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2023. Itakuwa ni bomba sana. Kwa hiyo wanawake wote wanitafute niwape linki ili waweze kujiunga.